Irene Paul, mambo vipi? Habari za Dar es Salaam ama Dodoma? Fresh. Irene, wewe ni mmoja ya wasanii wanaokuwa termed kama wamefanikiwa kwenye sanaa. Nataka uniambie, did you ever see this coming? Uliwahi kufikiria kuna siku utatajwa kama mmoja wa wanamuziki waliofanikiwa?
Yes. Na in fact sijafikia expectations zangu. Nafikiri sijafikia kile kiwango ambacho nilikuwa ninakitegemea ama ninakitamani kwa sababu ya vitu kadha kadha, siwezi kuvisema ambavyo vingine viko nje ya uwezo wangu. Lakini yes, niliona katika kila kitu mtu anachofanya waga una malengo. Na hakuna mtu ambaye anaanza kufanya kitu akawa na malengo madogo, wote tunakuwa na malengo makubwa. So ukiniuliza kama nilikuwa nategemea, yes. Yes.
Kwako mafanikio ni nini?
Mafanikio yanakuwa defined tofauti tofauti, lakini personally mafanikio ni kuweza kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Umetoka kusema kwamba nimekuwa muigizaji ambaye nimefanikiwa. Nilianza kama muigizaji, sasa hivi mimi ni producer. Nilianza kwa kulipa, sasa hivi naweza nikalipa watu wengine. Nilianza peke yangu, sasa hivi nina timu kubwa. Nilianza kwa kuajiriwa, sasa hivi naweza kuajiri watu wengine. I can afford to pay a group of people. Naweza kuafford kuingiza kipato changu na kubadilisha maisha yangu kwa njia moja ama nyingine, vitu ambavyo ni ndoto za watu wengi pia. Alafu kitu kingine, nimeweza kutransit from sehemu moja kama msanii kwenda sehemu nyingine, hata katika kazi. So mafanikio sio pesa peke yake.
Irene, mahusiano yako ya mwisho yamekufundisha nini?
Yamenifundisha anything can change anytime. People are not permanent, situation is not permanent either. Anything can switch or change anytime.
Kwa mtu anayetaka kuingia kwenye mapenzi jipya, unamshauri nini?
Calculate your risks. Ehe.